Habari ya saizi mabibi na mabwana, karibu tena kwenye chaneli yetu ya Afyaclass. Leo tena tumeachilia video nyingine, lengo ni lile lile, kushauriana, kupeana elimu na msaada wa tiba endapo tatizo lako linahitaji tiba. Lakini kabla ya kuendelea na video hii ya leo, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Leo tunagusa kuhusiana na tatizo la mwanaume kupata uvimbe kwenye korodani. Chanzo cha tatizo hili ni nini na tiba yake ni ipi? Tazama video hii mpaka mwisho, utafahamu kila kitu kuhusiana na tatizo hili la mwanaume kupata uvimbe kwenye korodani. Tatizo hili la mwanaume kuvimba kwenye korodani huweza kutokea kwa korodani moja au zote mbili, na vile vile huweza kuambatana na maumivu makali au kutokuwa na maumivu yoyote. Sasa tatizo hili linasababishwa na nini? Tatizo la uvimbe kwenye korodani ni miongoni mwa tatizo ambalo linatokea kwa wanaume wengi. Lakini zipo sababu za moja kwa moja ambazo zinafahamika na zipo sababu zingine ambazo tunasema ni unknown causes. Sasa twende moja kwa moja tukachambue kuhusiana na chanzo cha tatizo la kuvimba kwa korodani. Zipo sababu mbalimbali ambazo huweza kuchangia hali hii. Miongoni mwa sababu hizo ni pamoja na mtu kupata ajali yoyote ya kuumia kwenye eneo la korodani, kugongwa na kitu kizito kwenye korodani, kuchomwa na kitu cha ncha kali kwenye korodani na kadhalika. Sababu hii ya kupata ajali yoyote kwenye eneo la korodani huweza kupelekea uvimbe kwenye korodani. Sababu ya pili ni kupata maambukizi ya magonjwa mbalimbali. Kwa hiyo infections mbalimbali ambazo zinaweza zikagusa eneo la korodani zinaweza zikasababisha hali ya uvimbe kwenye korodani au hali ya kuvimba kwa korodani. Lakini pia kuna kupatwa na matatizo kama vile saratani ya korodani. Saratani ya korodani pia huweza kuleta effect ya uvimbe kuonekana kwenye eneo la korodani. Lakini pia mwanaume anaweza kuvimba korodani kutokana na kuwa na tatizo ambalo kwa kitaalamu hujulikana kama hydrocele, ambayo tatizo hili huhusisha uwepo wa maji au kujaa maji kwenye eneo la korodani. Kwa hali hii inaweza kusababisha au kupelekea uvimbe kwenye eneo la korodani. Kupatwa na tatizo la mishipa au mshipa kuwa mkubwa ndani ya korodani, ambayo tatizo hili wengine wanaliita kama varicocele. Kuna veins au kuna mshipa ambao unaweza kuswell au kuvimba kwenye korodani, hali ambayo hupelekea pia korodani ikavimba. Kwa hiyo hichi ni kiashiria au hii ni miongoni mwa sababu pia ambayo inaweza kuchangia mwanaume kukutana na tatizo la kuvimba kwa korodani. Kuna kupatwa na tatizo la korodani kujizungusha pamoja na mishipa kuziba, yaani kwa kitaalamu julikana kama testicular torsions. Kwa hali ya korodani kujizungusha, lakini pia tatizo la kuziba kwa mishipa kwenye eneo hili la korodani huweza kupelekea matokeo ya uvimbe au ya kuvimba kwa korodani. Lakini pia sababu zingine ni pamoja na kupatwa na tatizo la hernia. Hali hii pia huweza kuchangia mwanaume kukutana na tatizo la kuvimba kwa korodani. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu chache ambazo nimezichambua kuhusiana na tatizo la uvimbe kwenye korodani. Sasa tuende kwenye matibabu ya tatizo la kuvimba kwa korodani. Matibabu ni next stage ambayo inafuata baada ya diagnosis. Tunasema tiba ya tatizo la kuvimba kwa korodani hutegemea na chanzo chake. Hivyo baada ya kufanyiwa uchunguzi au baada ya kukutana na wataalamu wa afya ukapata maelekezo ya kina kwamba chanzo cha shida hii ya kuvimba korodani ni 1, 2, 3, ndipo habari ya matibabu inafuata. Kwa hiyo tiba hutegemea na chanzo husika cha tatizo hili. Japo kwa ujumla wake tunaweza tukasema kwamba mgonjwa huweza kupewa dawa mbalimbali kwa ajili ya kutibu tatizo hili la kuvimba kwa korodani, lakini pia kulingana na cause, huduma ya upasuaji huweza kufanyika kulingana na chanzo husika cha tatizo hili. Lakini kama una tatizo hili pia, Kwa ushauri zaidi, elimu au tiba, usisite, tunaweza kuwasiliana kupitia kwenye namba ambazo zinapita kwenye skrini yako, nasi tutakusaidia na tatizo lako litaisha kabisa. Ni matumaini yangu kwamba umepata ABC kuhusiana na tatizo hili la uvimbe au la kuvimba kwa korodani. Lakini pia kama hujabonyeza subscribe button, please bonyeza subscribe button ambayo inapatikana chini ya video hii ili uendelee kupata video na makala za staili hii kila tunapozitoa. Tunakukaribisha. Asante. Cheers.